Hakika katika sababu za kufutiwa madhambi ni pamoja na kuhudhuria vikao vya elimu. Amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna lillahi malaikatan sayyahin, hakika Allah azza wa jalla anao malaika ambao wanatembea juu ya mgongo wa ardhi, yaltamisuna majalisa dhikr, wanatafuta vikao vya dhikr, wanatafuta vikao ambavyo ndani yake anatajwa Allah azza wa jalla, ndani yake inasomwa Qur'an, ndani yake anadurusiwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanapoviona vikao hivyo, wanaambiana wao kwa wao, halumu ila hajatikum, jamani, njooni katika kile ambacho mnakitafuta. Wanaingia katika vikao vya dhikr, wanaingia katika vikao vya ilmu mpaka mwisho wa vikao. Watu wanaposimama kwa ajili ya kutawanyika, Allah azza wa jalla anawaambia malaika, kuweni mashahidi kwamba hao waliokuwa kwenye kikao cha ilmu nimewasamehe madhambi yao. Malaika wanastaajabu, wanamwambia ya Allah, kuna watu wamekuja tu bahati mbaya, wala hawakuwa na nia kuhudhuria kwenye vikao vya elimu, wamevikuta na wao wakakaa. Wataambiwa ulaika alqaumu la yashqa jalisuhum, watu wa elimu siku zote anayekaa pamoja na wao hawezi kuwa muovu hata siku moja. Kwenye vikao hivi rahma za Allah zinateremka. Allah azza wa jalla anawataja waliokaa kwenye vikao kama hivi mbele ya malaika wake juu ya mbingu, lakini pia tunafinikwa na malaika. Allah asitunyime fadhila hizi na azitakase nia zetu.